Jina naitwa Daniel William. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao tunafanya biashara hapa stendi na ni mwenyekiti wa vijana wote wafanya biashara hapa stendi, wote vijana wote. Utaratibu ni kwamba manispaa bado haifuati sheria na utaratibu ambao wao binafsi wameupanga. Kwa sababu gani? Walituahidi kwenye kikao kile ambacho tulikaa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kodi ya shilingi 50,000 50,000 kwa kila kibanda, lakini bado utaratibu haujafuatwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Na bado wanakuja wanafunga maduka na bado kodi haijapungua. Na kama mtu akifungiwa duka na kodi bado haijapungua, maanake utaratibu wewe kulipa deni ambayo anadaiwa ni mgumu sana. Kwa hiyo ninachoomba uongozi wa manispaa kuanzia leo hii ambao sisi tumeamua kufunga maduka, wakae watupe jibu kufika kesho kutwa tupate jibu ambalo limekamilika. Kodi wanapunguza au la wapunguze. Nafikiri tumeishia hapo. Asanteni sana. Tutafunga kwa muda usiojulikana. Ni muda usiojulikana. Wanadai kodi za miezi na miezi iliyopita na zingine bado hatujalipa, lakini pia tunafungiwa maduka. Na wakati huo bado hawajapunguza ile kodi ambayo tuliahidiwa na Mheshimiwa Makonda kwamba watapunguza kwa kila kibanda kwa shilingi 50,000 50,000. Kwa hiyo sisi tulichokiamua ni kwamba hatutafungua maduka mpaka watakapotuletea majibu yaliyo sahihi.
Licha ya kuongea na viongozi wa manispaa, wakasema wamefikia mahali wakaona hawa wamachinga wawaondoe, lakini sasa wanataka kuangalia kama lile pato wanalolipata kwao kama ndio walipunguze kwetu. Lakini hata kama wangepunguza lile pato wanalopata kwao kwetu haitoshi, kwa sababu unashindana na mtu ana kodi yoyote, analipa hiyo kodi moja ya kumsaidia manispaa. Wewe utashindanaje naye kuuza bidhaa? Kwa mfano anauza tuseme cover la simu pale, yeye anauza kwa bei labda ya faida shilingi 200. Mimi naolipa kodi zilizorundikana hapa ninaweza nikachukua faida ya 200 kama huyo mtu asiolipa na makodi.
Seif Rashidi Kigasa ni mfanyabiashara wa jengo kuu la stendi Moshi. Kilichotulazimu kufunga maduka ni kodi. Kodi ni kubwa sana. Tumejaribu kupambana kulalamika sehemu mbalimbali. Akaja katibu mwenezi wa chama Paul Makonda, tukazungumza, tukapeleka malalamiko yetu. Baada ya kupeleka malalamiko, tukakaa na uongozi, wakasema kwamba atatupunguzia shilingi 50,000 kwa kila kibanda kimoja. Lakini lile tangazo la Makonda alivyotoa yale maagizo ni kama hayakutekelezwa, na bado manispaa wanaendelea kufungia wafanyabiashara vibanda, japokuwa hali ya kodi ni ngumu sana na hali ya maisha ni ngumu, biashara ni ngumu, lakini kinachotuumiza kikubwa ni kodi. Kodi imekuwa kubwa sana. Tukaomba manispaa jaribu kuangalia namna ya kutupunguzia hata ile 50,000 ambayo mwenezi ameahidi kutupunguzia. Na wao pia walikubali, wakasema mwaka wa fedha ukianza watatupunguzia ile shilingi 50,000. Lakini mpaka sasa hivi ile 50,000 haikupunguzwa, bado wanaendelea kufunga vibanda vya watu. Bado vibanda vinaendelea kufungwa na biashara hakuna. Wewe mtu leo hajafanya biashara, hajafanya kazi, unamdai kodi, badala umpunguzie ili aweze kulipa ile ya awali, hajalipa ile ya awali, bado unaendelea kumuongezea tena mzigo mwingine wa kumfungia. Unapomfungia kibanda, ina maana hawezi kupata tena kodi nyingine ya kulipa, kwa sababu unapomfungia mtu biashara yake ni kwamba hawezi kufanya kazi tena. Ukiniachia wazi, mimi napambana nafanya kazi, at least hata niweze kupata chochote kitu nilipe. Lakini unaponifungia ina maana kwamba ile ya nyuma sikulipa, bado unaendelea kunifungia, ina maana sitaweza tena kulipa kodi. Hilo ndio tatizo linalosababisha sisi leo tumeamua kufunga maduka, kwa sababu kodi imekuwa kubwa sana, na ndio kilio cha kwetu, na biashara ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa juu muangalie.
Kulikuwa na changamoto ndogo leo, wafanyabiashara wa hapa kwenye stendi ya Moshi walifunga maduka kwa masaa kama mawili au limoja, lakini changamoto yao ilikuwa ni ndogo, na sisi kama serikali tumeweza kutenga muda na kuja kuwatembelea, kuwasikiliza. Tumefanya kikao kizuri na mazungumzo yameenda vizuri, na tayari mpaka sasa ninapoongea wamefungua maduka yao. Walikuwa na changamoto ya kodi, wakiomba serikali iweze kuwapunguzia kodi, lakini baada ya kuwapa elimu, kuwafahamisha kwamba kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha huu umeshapita, basi mchakato huu tutauangalia mwakani, na wenyewe wameridhika, wamekubali kufungua maduka yao. Kwa hiyo hakuna taharuki wala hakuna jambo ambalo ni kubwa la kushangaza, isipokuwa tu ilikuwa ni sintofahamu kwa wafanyabiashara wa stendi kutaka kujua kwamba serikali inaweza kuwasaidiaje katika kupunguza kodi ya pango katika hapa stendi. Kwa hiyo swala hilo limeisha vizuri, na kama serikali tumeweza kusikiliza kilio chao, tutakifanyia kazi taratibu. Wameondoka wakiwa na amani na wakiwa na moyo kwamba kama serikali tumelibeba. Kwa hiyo tutakwenda kulifanyia kazi taratibu.